Mheshimiwa Hamza ametoa pongezi hizo baada ya wajumbe wa kamati hiyo kukagua ujenzi wa barabara Mgagadu Kiwani hadi Likoni unaotarajiwa kugharimu shilingi bilioni 1.5 mpaka kumalizika kwake.
Tunachoiomba serikali kuwapatia vifaa vya kisasa, sababu ukiangalia vifaa wanavyotumia ni vya zamani, vimechakaa. Kama ile hapa likipigwa start tu linaondoka. Sasa hiyo ni tatizo, hawezi ile kucontrol mwenyewe vile anavyotaka. Lakini ukiangalia pamoja na uchakavu wa vifaa, lakini kwa kweli kiwango cha ujengaji wa barabara kwa uzoefu wetu ambao tunapokagua barabara nyingine, kwa kweli inaridhisha sana.
Akitoa maelezo ya kiufundi, mhandisi mkazi wa idara ya ujenzi na utunzaji wa barabara Pemba, Hamisi Masudi, amesema idara hiyo ina seti moja tu ya vifaa vya kutumia katika ujenzi wa barabara, hali ambayo inapoteza muda iwapo kutakuwa na ujenzi wa barabara zaidi ya moja kwa wakati mmoja.
Tatizo la kuwa na seti moja ya vyombo linatusumbua sana. Sasa hivi sisi Pemba tuna seti moja. Seti hiyo hiyo inahitajika katika ujenzi wa barabara ya Mgagadu Kiwani, hiyo hiyo inahitajika katika ujenzi wa barabara ya Ole Kengeja.
Wakipokea ripoti katika bandari ya Mkoani wajumbe wa kamati hiyo, mkurugenzi wa shirika hilo tawi la Pemba Hamadi Salum Hamadi amesema shirika hilo limekusanya kiasi cha shilingi milioni 157,800,000 kwa utoaji wa huduma mbalimbali katika kipindi cha mwezi wa Oktoba hadi Disemba mwaka 2016.
Katika kipindi hichi tumeweza kuhudumia jumla ya tani 22,801.62 za mzigo mchanganyiko. Idadi hiyo ikiwa ni upungufu wa tani 3,806.58 sawa na asilimia 14.31 ya mzigo uliohudumiwa katika kipindi kama hichi kwenye mwaka 2015.
Kutoka wilaya ya Mkoani, Raya Ahmada, ZBC.